Nyudhuru zinazomhalalishia mtu kula mchana, al-a'dharu al-mubihatu liliftari, nyudhuru zinazomfanya mtu ale mchana. Akitokewa na moja katika hizi anaruhusiwa kula mchana na hana dhambi. Ya kwanza wanasema almaradhu shadidu, ni ugonjwa mzito, anaumwa sana, anaumwa sana. Lazima tujue namna ya kumhudumia huyu. Atapewa dawa, atakunywa dawa, ama anaweza akawekewa drip ambayo ni maji yatatembea katika mishipa. Kwa hiyo ina maana huyu ni mgonjwa. Udhuru wa pili, as-safaru at-tawilu alladhi la yaqillu an 83 kilometrat, safari ya muda mrefu ambayo haipungui kilomita 83. Hivi Ubungo mpaka Chalinze kilomita ngapi? 190. Maanake nafahamu Ubungo mpaka Mlandizi mpaka Chalinze 179, 109. Sasa ukifika Mlandizi hapa, Mlandizi mwishoni, kabla ya kushuka hapa kuna barabara inaingia kushoto na kuna barabara inaingia kulia. Hapa juu kuna mnara, ukishuka pale chini kushoto kwako kuna kituo cha polisi, kulia kuna bango la zamani la TANROADS limeandikwa nadhani 61 au 60. Ina maana pale ni kilomita 61, kilomita 60. Kwa ina maana labda mpaka kwenda Vigwaza au kupita Vigwaza pale unaweza ukapata kilomita 83. Kwa ina maana ni safari ndefu ambayo isiyopungua, na haya ni masafa kwa wenzetu waliosafiri wakati ule wanasafiri kwa farasi au punda au ngamia, tofauti na gari. Unapanda gari ya Abudi, sawa, au unapanda BM au unapanda gari nyingine, ama upo kwenye gari ya private, sawa, ni tofauti, lakini bado vile vile unahesabika umefunga, unahesabika ni msafiri. Lakini mtu anaweza kusema bana, mimi ni msafiri bwana, mpaka Mlandizi akaenda akaendelea kuyapiga maji, unamuona anakunywa maji tu, basi jikaze angalau kidogo eh? Mtu anaweza kusema mimi niko safarini, sawa. Sababu nyingine, udhuru mwingine ambao lakini wanachuoni wamesema wayushtaratu an yastaghriqa safaru saira al-yawm, sharti ya huyu mtu kula mchana, ile safari ichukue siku nzima. Hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi ni siku nzima? Hapana. Ina maana kwa wale waliosafiri kwa punda inawezekana, au farasi, siku nzima ni Dar es Salaam Arusha, sio? Au Dar es Salaam Nairobi? Na Dar es Salaam Mbeya. Kwa ina maana Dar es Salaam Mbeya ni siku nzima, maana anaondoka Ubungo saa 12 mpaka anaingia saa 2 usiku. Ina maana huyu anaweza akala mchana, lakini akifunga ni bora zaidi. Wa antasumu khairun lakum. Tumeelewana ndugu zangu? Swali linakuja hapa la utata, la uzushi, swali la kizushi ambalo ni la kitaalamu. Mume na mke wameshasafiri Dar es Salaam mpaka Mbeya, wameingia mfano saa 11 jioni na wote hawajafunga. Swali la kizushi, je, wanakutana kimwili au hawakutani? Kwa sababu wanakula mchana na ni ruhusa. Kazi moja. Nyewe mnasemaje? Si wanakula mchana? Nyewe mmenielewa? Mmenielewa? Lakini ni swali la kizushi, lakini huu ndio ukweli. Chukua mfano, mke na mume wapo katika gari private, sawa, wamekwenda mpaka wanakaribia, kabla ya kufika Mbeya, ni wapi wanaweza kupumzika? Makambako. Makambako wameingia pale, wamekwenda wamekula, wamekwenda toilet, swala inabakia vile vile, isipokuwa wataswali swala ya safari kama kawaida, sawa. Walipoingia kwenye gari, mke na mume wakaanza kutachiana katika smartphone. Huyu akawa anamtachi mwenzake katika smartphone, anamtachi mwenzake, anatafuta zile line mpaka inakuja zile namba zote za WhatsApp, mpaka ana send message, message inakwambia delivered, inaweka vile vya blue blue, kwa sababu wale wako safarini, au sio Sheikh Mbarak? Hili Nyie mnaona msemaje? Ni ajabu si ajabu? Si wameruhusiwa kula mchana? Kama wameruhusiwa kula mchana ni kula tu au na nini? Mambo mengine ni kama vile mtu ambaye anayekwenda haja kubwa. Ili haja kubwa itoke, sharti na haja ndogo ifanye nini? Lazima itoke. Haiwezekani haja kubwa itoke haja ndogo isitoke. Lazima utakuwa unaumwa, nenda kwa daktari. Lazima usitoke zote. Sawa? Na wanasema raha ya haja kubwa ni kukojoa. Usipokojoa unaumwa. Nenda kwa daktari. Kwa hiyo hili ni swali ambalo naomba mliweke katika akili kwamba hilo lipo. Swali lingine hapo hapo, amerudi mume kutoka safari. Naomba mnisikize vizuri. Mwezi wa Ramadhani na yupo ndani ya ruhusa ya kula mchana. Amemkuta mkewe ametaharika mchana, ndiyo kaoga, ile damu yake imekatika mchana ya hedhi. Kwa ina maana mwanamke yule hakufanya nini? Hakufunga. Na mume amerudi hajafunga. Maana yake ni kwamba wapo katika ruhusa ya kufanya nini? Ya kutachiana. Tumeelewana vizuri? Itaonekana labda, najua kuna wenzangu mashaka wengine wanaweza wakaja, mambo gani tena saumu? Hivi ni vitu vya kawaida kwa wanachuoni, sawa? Ni vitu vya kiilmu, vizungumzo kiilmu, lakini ni kwamba midhali amehalalikiwa kula kisheria na sheria ipo, basi huyu mtu anafanya kitu ambacho vile vile alichokuwa ameharamishiwa kwa mkewe ni halali kwa mkewe kukifanya. Haya, udhuru mwingine unaomfanya mtu kula, wanasema al-ajzu ani siyam, mtu akishindwa kufunga, ameshindwa kufunga kabisa, hawezi, likibari sinnihi, kwa sababu ya utu uzima. Wapo baadhi ya wazee wetu, mama zetu, baba zetu, ni watu wazima sana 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 sana, hawezi kufunga. Huyu anakula mchana atalipa. Au almarad, ama ana ugonjwa. Wanachuoni wa fiqh wanasema la yurja buruhu, ni ugonjwa ambao hautarajiwi kupona. Chukua mfano, subhanallah, mtu anakaa ICU miezi miwili. Chukua mfano tangu Shaaban mpaka Ramadhani, huyu mtu anafunga hafungi? Hawezi kufunga. Huu ni udhuru unamfanya ale mchana, ima akipona atalipa ama atalipiwa ama itatolewa kafara yake.